Davis.
Husna, shangazi ndio alitembea sana kuanzia ukumbini pale. Ushanifahamu eh?
Nyota ya mchezo huyo.
Shangazi alianzia ukumbini wakati ambako pale alikuwa akimzungumzia Nandy. Ushanifahamu kilichopelekea mpaka yeye kufika pale na alipopewa nafasi ya ukumbini, hali ilikuwa ni hivi.
Anatoka nje ya nchi shangazi akasema.
Shangazi akapewa nafasi pale.
Na anatoka Europe.
Kwa watu wote mliokuwa hapa, kwa sababu ya mtoto wangu, mimi ni shangazi yake Nandy, na mimi nampenda sana mtoto wangu. Na kwa upande wa Billnass, napenda kumuona mzee Charles hapa, na napenda kuona familia ya baba yake Billnass hapa. Nimekuja hapa kwa sababu nimetoka nchi za nje kwa sababu ya mtoto wangu Nandy. I love you so much. I love you so much mtoto wangu Nandy. Hii ni story katika Watanzania ambao mko hapa wote, sijawahi kusikia wala sijawahi kuona. Kwa hiyo sasa nimekuja hapa kwa sababu ya mtoto wangu Nandy na watoto wangu wote, familia yangu yote ambayo iko Europe. Watoto wangu wote wamefurahi kuja katika hii kampeni ya mtoto wangu na harusi ya mtoto wangu Nandy. Na mimi nataka kuonyesha Watanzania kama Nandy ni mtoto ameweka histori katika Watanzania wote, sijawahi kuona kitu kama hichi. Na hii ni love story kwa mtoto wangu Nandy. I love you so much.
Sasa hapo shangazi ndo alifunguliwa pingu.
Yeah.
Baada ya shangazi kuzungumza mawili matatu, MC akamruhusu haraka haraka twende kwenye zawadi. Nafikiri MC hakujua ni shangazi wa aina gani, alijua ni shangazi kama shangazi yangu mimi.
Mwanzo hakumfahamu shangazi ni mtu aina gani. Kama shangazi. Kumbe yule ni anti.
Ehe, baada sasa kuona mambo ya shangazi marefu, MC mwenyewe aliona kwamba ikabidi atulie, kwa sababu alijua kama wale shangazi kwamba anazungumza dakika 2
Jina likabadilika pale, akatulia.
Analeta ungo na kinu.
anachukua
Alita ungo na au jembe au mchi.
Ungo na kinu na mchao.
Na wageni waalikwa.
anachukua wimbo mzima wa Dija Yusuf dakika 20, shangazi anaita ungo na kinu. Nafikiri alijua mashangazi wale.
Akizidi zidi sana kanga doti moja. Alafu ajali lolote.
Habari ndo hiyo.
Na watu wakamwambia MC, huyo sio shangazi, huyo ni anti.
Huyo anti.
Yeye mwenyewe akasema
Kumbe anti kaja na dola.
Na MC alikuwa akiwasa sana wale watu ambao wamekwenda walienda pale kwa maharusi. Alikuwa akiomba sana wenzangu ambao viatu vyao vinakuwa vina gundi wakae kushoto, wakae mbali na maharusi.
Kijue nongo anakanyagia ugali.
Wanakanyaga ugali ile pap.
Ugali.
We
Mtu anakanyaga ugali afu umeangusha buku lako analikanyaga afu anaondoka nalo. Na ugali.
Ushanielewa? Lakini pia Bwana Hussein bin Ali, producer wetu Prof Faraz, alipata nafasi ya kuzungumza na shangazi, kubwa zaidi ya kutaka kujua tamko lake kwa maharusi sasa. Na hili ndio tamko lake.
Tamko la shangazi.
Nandy ni mfano ambao ni mkubwa sana kwa wasanii. Wasanii wengi wako hapa Tanzania, wako wamezaa na wanawake wengi sana na wana magirlfriend wengi sana, sikufichi. Lakini kitendo alichofanya Nandy na Billnass ni kuonyesha mfano kwa wenzao kuwa tunaimba mziki na tunafanya kazi ya mziki, lakini tujue maisha kesho ni kitu gani. Billnass hakutaka kumchezea Nandy na Nandy hakutaka kufanya mchezo katika familia yake.
Ndio maana akaamua
Kwa hiyo kitendo alichokifanya Nandy nimekifurahia. Na ni mtoto wangu. Nandy nataka kumwalika yeye na bwana wake Billnass waje Europe. Niko na tikiti ya Nandy na bwana wake, watakuja kabisa kunitembelea.
watakuja Europe. Sawa.
Kwa mashangazi wengine nawapenda, shangazi ambaye nampenda nawapenda wengine.
Bia shangazi huyo.
Huyo ndo shangazi bwana. Baadaye ya hapo shangazi alivyokwenda sasa, watu ndo kila mtu akafahamu umuhimu wa shangazi, anti pale. Kila mtu alipata nafasi ya kwenda kwenye meza yake alifika.
alifika.
Na nafikiri huwa kwenye shughuli huwa tunasemaga sisi ndio tafuta nyota ya mchezo. Nisikufiche, shangazi alisababisha hakuna bongo flavor wa kike wala wa kiume kuinuka tena kwenda kufanya rapsha rapsha walizozoea kuzifanya. Tumezoea matukio kama haya. Irene Uwoya hajagi kinyonge, lakini kwa mara ya kwanza Irene hakuinuka na dola zake 4200. Kashindwa kuinuka kwa sababu shangazi alikuwa na kiwango kikubwa cha hela na alifanya kuwa
Sold out.
Watu wahuni.
kwa hiyo unaweza ukasema shangazi sold out yeye mwenyewe, na hakutaka msaidizi shangazi.